Fupi tunakwenda kwenye vita. Vita haijalishi iwe ya binadamu, iwe ya nguruwe, iwe ya nani, iwe ya nani. Yule anajiita mbunge wa Rorya. Sasa huyu mbunge huu afu anapitia kwa chama cha Chadema. Mimi ni mbunge wa Kisarawe mtarajiwa kwa ajili ya CCM. Sasa hapa vita hii CCM na Chadema. Mimi naambia ndugu yangu Mada Maugo na kudunda. Mwanangu tunakaa jirani kule Chanika lakini nakupiga. Yeye nakupiga kabisa. Mimi namuomba tu Meja Semunyo tunapokwenda kule Muleba aweke tu mazingira pia ya ambulance pale jirani kwa ajili ya kumpeleka Mada Maugo. Sababu lazima nimpige. Unajua kama anachukulia baba wazee, mimi sio mzee, mimi bado kijana. Maugo, yaani nitakukanda, nitakupiga na ngumi nitakuwa mwisho. Kwa sababu mara kwanza nilikuvunja kiuno, umejipendekeza sana. Ndio maana Wazaramo walonga tu mbwisi mbwisi mgaramende kuchoro. Yaani mende hajapenda kwenda kuishi chooni. Si maraka zake na kukatakata kona, mwisho wa siku ajikuta anaishi kule. Badala ya kumaliza ile pambano Arusha dhidi ya Eric Shiman Katompa nimepoteza. Nikarudi nikacheza mechi moja, nikaenda nadhani mechi ya mwisho ilirushwa kwa kisembuzi cha fulani hivi ambacho Watanzania wengi hawana. Nikiwa London Liverpool nimeweza kucheza na bondia anaitwa, kuna bondia ambaye yuko kule London nilicheza naye, nilipoteza. Lakini kwa ndugu yangu Mada Maugo huyu itabidi huyu itakuwa demo na kuonyesha ni nini kinatokea kwa mabondia, kwa sababu ushawahi kumvunjaga kiuno. Ilikuwa 2013 14, ilikuwa pale Indoor Stadium. Ndio maana Mzaramo ana methali zake, anakwambia mzomo mzomo mzomokele sunga, wozomokela safi kwa safagira. Mpira udundi, hata mpira udundi popote pale, hata kwenye matope audundi. Tukutane tarehe 26 Bukoba. Iwe Kioma Naija Naija Muleba.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.